Basi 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 baba, sogea kwenye mic. Ilikuwa unachagizia chagizia kwa mbali na visikia vitu. Umezisikia chafu tatu, chafu ya kwanza ya tatu ni kutoka kwa Sholo Mwamba na Easy Man, ngoma inaitwa Dundo. Chafu ya pili kutoka kwa Seneta Mwanangu Soma. Chafu ya kwanza kutoka kwa Mzee wa Bwat. Hiyo hapo umeipata kali, chafu tatu zimetimia vizuri. Bado niko na Hamisi Copa Minanda, au sio bwana?
Copa Minanda.
Na Copa Minanda naona kwenye peji yako uko busy kweli, very active.
Sasa
Wanaowamiswa wamekumisi, wanakwambia tumemisi sisi wanaowamiswa huko.
Hamisi Bagamoyo Yombo hiyo. Ai bwana kweli bwana nyumbani huko.
Wamekukumbuka bwana. Ngoma yako producer ni nani aliyofanya ngoma?
Anaitwa Hamisi Kamanda.
Tena Hamisi Kamanda tena?
Anaitwa wajina yangu huyo.
Wajina. Okay. Sawa. Ngoma itakuwa vipi? Albamu unapanga kuchukua albamu ama ni vipi? Project hii imekaaje?
Na mpango wa kuachia albamu. Ina maana mpaka sasa hivi nishamaliza 4, sawa bwana. Bado kama 2.
Bado kama mbili. Kwa albamu yako ina ngoma 6.
Yeah. Ngoma 6.
Hutaki hata kujichosha.
Na hata kujichosha ngoma 6.
Sio 15.
15 hiyo. Ngoma nyingine.
Kwa sababu pia producer mwenyewe yupo pale humu ndani, sio mbaya tukapiga naye story. Ni Hamisi au sio bwana?
Hamisi Kamanda wewe ndo anafanya Uswahili huyo.
Hamisi Kamanda. Ndio anafanya uswahili. Hamisi, imewezekanaje kufanya kwa kwenye ngoma ku